Sawa bosi, lakini mimi nilikuwa natania tu. Unafanya mpaka mteja anaanza kuogopa. Atasema labda unanigeuzaga, anaanza kutaga mayai na mimi. Yaishe, nimenyamaza.
Mwezi wa Toba, mwezi wa Toba.
Bugumba, mwanamke ana nguvu sana katika familia. Mwanamke huyo huyo akisimama, familia yake inasimama imara. Lakini huyo huyo mwanamke akilegea, na ndoa yake inalegea hivyo hivyo na inaanguka. Kuwa makini sana Bugumba.
Kweli Manka, nimekosea sana. Sasa nifanye nini?
Kwanza tambua kosa lako na uache haraka kabisa huo uhusiano haramu. Alafu Biblia inasema wanawake wanapaswa kulinda ndoa zao na kuheshimu waume zao. Wanawake ni viumbe dhaifu sana moyoni, na ndio maana Biblia ikatufundisha tuwe na hekima, hofu ya Mungu na tulinde sana ndoa zetu.
Mganga, nitatafuta aliyenona.
Fanya hivyo. Ukirudi na sadaka, ndipo mizimu itaanza kufanya kazi yako.
Hivi bosi, kweli unaweza kunigeuza kuku?
Ukiongea tena utaanza kutaga mayai leo.
Ah, unajua kama unipendi tu. Sawa, sawa.
Ash!
Mwanamke anayelinda ndoa yake anabarikiwa, lakini anayefanya uzinzi anajitafutia mwenyewe machozi. Kama kweli unataka amani, rudi kwa Mungu, acha hiyo dhambi mara moja na uilinde ndoa yako. Bugumba, ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu, haitakiwi ichezewe.
Asante sana Manka, maneno yako yamenigusa sana na nimetambua jinsi gani nilikuwa naharibu familia yangu.
Usikate tamaa Bugumba, kila binadamu hukosea, lakini mwenye hekima huchagua kubadilika. Kuanzia leo Bugumba, badilika na uchague kuilinda ndoa yako kuliko chochote kile.
Namshukuru Mungu kanijalia, nimekuita na wewe umetokea. Nina kila sababu kukueleza shida zangu. Lastiboni baba. Ah, ndugu yangu, nimekuita hapa kwa sababu hii, sababu moja. Ujue mimi hapa nimefunga Ramadhani. Sawa? Na sasa hivi nimebakiza viungu hivi ziwili. Nifungulie. Sasa sina hela ndugu yangu. Alafu na wewe mimi na siri yako ambayo nimekutunzia. Sasa nimekuja hapa unipe shilingi 4,000. Sio nielewa, unipe 4,000 ambayo buku nitaenda kuongezea kamnyweso, alafu zile buku zitatu nitaitunza mpaka siku nitakapofungulia ndo naitumia. Nitatumia kununua wali, labda nguo zingine taongezea za kwenye Ramadhani. Si unajua sisi tuliofunga natakiwa tuvae kanzu. Natakiwa nivae kanzu baba.
Ndugu yangu Corona, mimi nakuelewa sana. Natamani ningelikupatia hiyo pesa sasa hivi.
Ah, ngoja kwanza hapo kwenye kunielewa, unanielewa vipi yani?
Corona, mimi hapa nilipo sina pesa, lakini kuna mchongo nausikilizia. Make nilikwenda kubeba zege kule.
Ah, uongo. Lastiboni hapo umenipiga. Lastiboni kwenye zege umenipiga. Hata kama nimelea uwezo wanidanganya kihivyo. Lastiboni kwenye zege. Ha, wewe. Hiyo sura yako hiyo. Sura ya mama, umbo la mama, unaangalia wewe amna kwenye zege. Sema tu una hela, ila sio zege. Wewe zege uwezi wewe. Kina Tyson tu ndio wanaziweza zege. Zege uniambie wewe sura ya mama hiyo. Uongo.
Ndugu yangu Corona, mimi nakuelewa sana. Na kuhusu pesa yako, mimi nitakupatia. Kuna jamaa nipo namdai shilingi 5,000. Nadhani akishanipatia hiyo pesa, nitakupatia hiyo 4,000 unayohitaji na mimi nitabakiwa na buku. Kisha nitafanya mambo mengine na utafanya mambo yako. Ila cha muhimu tu unitunzie siri yangu ndugu yangu, unistiri mwanaume mwenzio. Kwa sababu kama unavyojua mume wake na Bugumba amerudi hivi karibuni. Na akija kujua kwamba mimi nimemtia mimba mke wake, itakuwa ni hatari sana upande wangu. Nilikuwa naomba unistiri sana ndugu yangu.
Mume wangu, ni wewe kweli? Mbona umekuja ghafla hivyo?
Ndiyo mke wangu, nimeona tu nirudi mapema, maana safari imekuwa ndefu sana.
Mume wangu, umepatwa na nini? Mbona unatembelea magongo?
Ni ajali ndogo tu kazini, lakini mbaya zaidi nimefukuzwa kazi.
Pole sana mume wangu. Karibu kwanza nyumbani pumzike. Hayo mengine tutazungumza baadaye. Naomba hilo begi nilingize ndani. Mume wangu, safari yako ilikuwa vipi mpaka ukapata ajali kiasi hiki?
Mke wangu, maisha yana mambo mengi sana. Nilidhani kuwa kazi ingenistiri, lakini matokeo yake nimeishia kufukuzwa na kuumia tu.
Usijali sana mume wangu. Nashukuru Mungu umerudi salama. Na hapa nyumbani ndipo mahali pa kupumzika. Sawa mume wangu.
Asante sana mke wangu. Maneno yako yananipa nguvu sana mimi. Ngoja niingie ndani kidogo nipumzike, maana bado miguu inaniuma sana.
Sawa. Oh, kuna mchongo ya kusikilizia wa 5,000. Ukishapata 5,000 wananipa buku 4. Sawa, hamna shida. Lakini nikwambie kitu last boy, utanitafuta. Wewe msemo wanasemaga kwamba mkono mtupu haulambwi. Nataka nikukumbushe hapo. Mkono mtupu last boy haulambwi. Na mimi siri hivi hivi tukaa tukikutana ndugu yangu Corona, wewe una siri yangu, sijui inabidi uitunze, unaijua tu hiyo siri, hata jero kusema mimi. Sasa sikiliza, utanitafuta. Mimi siri yako si siri tu shida kukutunzia. Mimi nakutunzia baba siri yako, lakini mkono mtupu haulambwi last boy. Natakiwa uwe na huruma na mimi, lilo jambo zito la kumpa mimba. Ulijikunja siku moja tu. Wewe no, ngoja subiria niende, maana hapo hiyo ushaanza kuniambia michongo nisikilizia, alafu kuna pagaya hapo. Yeah.
Hakika ninajuta mimi. Najuta kutembea na mke wa mtu. Yaani sikutegemea kama mke wa mtu itakuwa ni sumu kiasi hiki. Sasa hivi naishi bila amani. Natembea barabarani kwa kuogopa. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Najuta. Najuta kuingia kwenye mahusiano na wewe Bugumba. Nachukia kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu Bugumba. Nakuchukia Bugumba. Nakuchukia Bugumba.
Maisha yangu yamekuwa hatarini sasa kwa sababu yako Bugumba. Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Ulikuja kuniharibia maisha yangu. Bugumba, najuta kukutana na wewe, najuta kukufahamu pia. Wewe ni mwanamke mbaya sana. Sitamani hata kukuona kwenye maisha yangu. Naomba uondoke zako Bugumba. Sitarajii kukutana naye tena Bugumba.
Mganga, nimerudi tena kwa mara nyingine. Swala la kafara ya damu limekuwa ni gumu sana kwangu. Hivyo naomba kama inawezekana nibadilishie. Kama inawezekana nitoe kafara ambayo ni tofauti na ya damu.
Unahitaji kubadilishiwa kafara. Sawa. Pilato, nipishe mara moja. Na kija mtu mwingine ama mteja hapo nje, umsubirishe.
Yaani mimi nakujua. Mimi nakujua. Fanya hivi, sawa. Leo hiyo zamu yangu, sawa? Wewe tupishe. Alafu akija mwingine ndio itakuwa zamu yako. Kwa sababu mimi sitoki hapa, kila muda niko hapa.
Hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Mbona siuelewi? Zamu yako?
Pilato, ondoka.
Umeisha wewe. Haki ya Mungu. Haya, au nirudi.
Si unahitaji kubadilishiwa kafara?
Ndio mganga.
Inatakiwa ufanye mapenzi na mimi.
Mapenzi?
Oh, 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 oh. Maneno yako yananifanya nalia, visa vyako vinanifanya naumia, so shida zako kweli umenikatia, wema wangu ndo unanifanya najutia, kidogo licho kupo lishindwa kulizika, kweli nakupenda alafu bado nachepuka. Mogope Maulana kwanza umesilimishwa, kitendo nachofanya mashe wanasikitika. Huoni, kwani we huoni, huoni, kwani we huoni? Najua siku itafika, kama umelogwa dawa zitaisha nami utanikumbuka. Kweli umetisha, so wa kufananishwa, ma ex umewajaza kama magari ya Sinza. Huoni, kwani we huoni, huoni, kwani we huoni? Mbona juzi likupenda ukasema tulijenge kopa maskini.